Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, aweze kutoa maelezo mafupi, akukaribishe ufanye kazi mbili, moja ya kutoa tuzo na ingine wasalimie wananchi wa Ruvuma, na hotuba yako iwalenge Watanzania wote. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, tumpigie makofi mengi sana sana. Na mbunge wetu wa hapa Songea, karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, Mheshimiwa Kanali Abbas, Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, mwenyeji wetu, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa mkiongozwa na dada yangu Jenista Joachim Mhagama, waziri kutoka mkoa wa Ruvuma, waheshimiwa manaibu waziri wote mlioko hapa mkiongozwa na dada yangu Judith Kapinga, naibu waziri kutoka mkoa wa Ruvuma, ndugu Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ambaye sisi tumempa jina anaitwa Profesa wa Siasa. Profesa wa Siasa oye! Daktari Awasi, mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Usna Sekiboko, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Rose Tweve, mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Mariam Ditopile, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT na MCC, Mheshimiwa Zainabu Shomari, makamu mwenyekiti wa UWT, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Songea, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote, ndugu Mtela Mwampamba DAS, kwa niaba ya DAS wote walioko hapa, marais wa shirikisho wa vyama mbalimbali vya sanaa, utamaduni na michezo, ndugu wananchi wa Songea, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chifu Hangaya oye! Chifu Hangaya oye! Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi katika siku hii ya leo, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika Songea katika uwanja wa Majimaji na kusherekea tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana wewe mosi kwa kuasisi tamasha la kitaifa la utamaduni. Maelezo yako na maelekezo yako uliyoyatoa tarehe 8 Septemba 2021 katika tamasha la utamaduni la Bujora ndiyo imetufanya tuwe hapa leo katika tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Ulielekeza Mheshimiwa Rais kwamba matamasha haya yafanyike kwa mzunguko kupitia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulianza Dar es Salaam 2022, tukaenda Njombe 2023, na sasa tuko mkoa wa Ruvuma mjini Songea katika tamasha la tatu. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tunakushukuru zaidi, umetupa upendeleo mwaka huu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Kwa kushiriki katika tamasha hili la tatu. Tunakushukuru zaidi, umetupa upendeleo wana Songea, umetupa upendeleo wana Ruvuma kwa kushiriki kwenye tamasha hili la tatu na kuja kuungana nasi katika ziara yako. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu katika tamasha hili la tatu la kitaifa la utamaduni inasema utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Mheshimiwa Rais, na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatekeleza kwa vitendo kauli mbiu hiyo kwa kufuata maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Na katika kuuenzi na kuendeleza utamaduni wetu Mheshimiwa Rais, tunatumia falsafa ya 4R ambazo wewe ndiyo muasisi wake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza majukumu yetu 4R ndiyo dira yetu. Tamasha hili linatekeleza R ya kwanza, maridhiano. Mheshimiwa Rais, kupitia tamasha hili makabila yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekuja hapa kukaa kwa pamoja, kubadilishana mawazo, kuonyeshana utamaduni wao na kuweza kuridhiana upi ni utamaduni wa Mtanzania. 4R inafanya kazi Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaitumia 4R pia kutatua migogoro na changamoto nyingi katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ndio maana hivi sasa Mheshimiwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa wizara tulivu kwa sababu ya kutumia 4R kuhakikisha tunakwenda na maridhiano. Mheshimiwa Rais, 4R imezaa matunda. Ulikaa wewe Mheshimiwa Rais na rais mwenzako Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Mheshimiwa Ruto mkafanya maridhiano na hatimaye Afrika Mashariki tunakuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako na kwa kutumia 4R ya pili tunafanya mabadiliko, tunafanya reform. Mabadiliko makubwa Mheshimiwa Rais, tumesema utamaduni, sanaa na michezo kwa hivi sasa ni ajira, ni biashara, ni uchumi. Tunafanya mabadiliko makubwa sana kama ulivyojionea wakati tunazunguka kwenye mabanda Mheshimiwa Rais. Tayari tumefanya mabadiliko mazuri na sasa tunakwenda kuzalisha ajira nyingi na kukuza uchumi. Na ndio maana sekta hii Mheshimiwa Rais ndio sekta inayoongoza kwa kukua. Inakuwa kwa asilimia 17.6. Mheshimiwa Rais, na wewe umekuwa kinara wa kufanya mabadiliko. Moja, umetuletea mfuko wa utamaduni na sanaa. Haya ni mabadiliko Mheshimiwa Rais. Mabadiliko ambayo yamenufaisha wasanii 214 ambapo wamenufaika na mikopo ya shilingi bilioni 4.2, na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetuongezea bilioni 3 ili kuweza kufanya mabadiliko zaidi katika sekta ya utamaduni na sanaa. Mheshimiwa Rais, pia umefanya mabadiliko makubwa sana kwa kuweka 5% ya sports betting kwenda kusaidia mfuko wa maendeleo ya michezo. Tumeyapokea mabadiliko hayo na sasa tunakwenda vizuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais, timu ya taifa au timu za taifa zinafanya vizuri zaidi kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Mathalani Mheshimiwa Rais, timu ya soka Taifa Stars kwa mara ya kwanza imeshinda mechi 3 ugenini. Mabadiliko uliyofanya Mheshimiwa Rais yanazaa matunda. Mheshimiwa Rais, umefanya mabadiliko kwenye bajeti. Bajeti ya wizara imeongezeka kutoka shilingi bilioni 35 mwaka jana mpaka bilioni 285 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, haya ni mabadiliko makubwa ambayo umewatufanyia sisi wizara na Watanzania wote. Na mabadiliko haya tunayaona katika ujenzi wa miundombinu na maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Rais, Mabadiliko makubwa zaidi katika uongozi wako, umefanya Kiswahili kitambulike UNESCO, umefanya Kiswahili kitambulike Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza R ya tatu ambayo inasisitiza ustahimilivu, resilience, Mheshimiwa Rais, bado tutakuomba utuvumilie na Watanzania watuvumilie ili tuweze kuongeza mchango wa sekta hizi katika uchumi. Kwa sasa hivi tunachangia 0.4%. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi baada ya miaka miwili mchango wa sekta hizi unaenda kuongezeka mara 10 na kuwa 4%. Kwenye hili tunaomba Watanzania watuvumilie. Lakini pia Mheshimiwa Rais, matokeo yetu kule Olimpiki hayakuwa mazuri. Hatukurudi na medali. Tunaomba Watanzania watuvumilie. Tunakwenda kujipanga. Mashindano yanayofuata ya Olimpiki yatakayofanyika Marekani, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutapata medali zisizopungua 5. Tunaomba R ya 4 ya ustahimilivu tuweze kuitumia hapa. Mheshimiwa Rais, Watanzania watuvumilie katika mageuzi makubwa tunayoenda kuyafanya katika wizara, kuweza kurasimisha sekta ya sanaa, kuweza kuhakikisha tunazalisha ajira nyingi zaidi, lakini muhimu zaidi tunakwenda kupata mdundo wa kitaifa ambao unajumuisha vionjo zaidi ya 400. Mheshimiwa Rais, ara ya mwisho, kujenga upya, reforms. Mheshimiwa Rais, tunafanya mabadiliko makubwa swala la kutetea maadili katika sekta zetu na kwa Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tunakuza sekta ya sanaa na mziki kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, tumeboresha tamasha hili na tutazidi kuliboresha kuwa zuri zaidi. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya michezo tunakwenda kuhakikisha miundombinu ya michezo inakaa vizuri, timu za taifa zinakuwa vizuri na tunafanya vizuri zaidi na kujenga uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, nafahamu nimesimama kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, lakini hapa niliposimama Mheshimiwa Rais ni jimboni kwangu. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa niaba ya Wanasongea mjini wote tukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa mbolea ya ruzuku. Sasa tunalima zaidi. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikushukuru kwa bei nzuri ya mahindi na kwa soko kubwa la mahindi, kwa sababu tunazalisha zaidi. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikushukuru kwa mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 145.7. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikushukuru kwa sekta ya afya. Tumepata hospitali ya rufaa, hospitali ya wilaya na vituo vya afya 8. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu unatujengea chuo kikuu kwa mara ya kwanza katika mji wetu wa Songea, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, barabara za hapa Songea mjini zimefukuliwa na kazi inaendelea, tunakushukuru sana. Na ile barabara ya mchepuko ya kilomita 16 tumeambiwa muda wowote kazi inaanza. Mheshimiwa Rais, Wanasongea wanakushukuru kwa tamasha hili kuja Songea. Mji umechangamka kwa takribani wiki 3 sasa. Lakini wanakushukuru zaidi kwa ziara yako mkoa wa Ruvuma. Wanakushukuru wakiamini kushukuru ni kuomba tena. Wameniomba, wamesema baada ya ziara hii Mheshimiwa Rais watakuomba uje tena kwa sababu wanakupenda sana. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana sana. Lakini pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa ni washukuru wote ambao wametuchangia na kutuunga mkono katika tamasha hili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nikuombe sasa Mheshimiwa Rais, Chifu wa Ngaya, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wa chama tawala, nikuombe kwa ruksa yako, kabla wewe hujaongea Mheshimiwa Rais, nimkaribishe kwanza Diamond Platnumz ili aje waandae wana Ruvuma hawa, aje waandae wanasongea hawa waweze kukusikiliza wewe. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana, umetuheshimisha sana sana wanasongea, umetuheshimisha sana wana Ruvuma. Diamond Platnumz, karibu kufanya maandalizi ya kuja kuongea Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, naomba tumpe makofi. Na kwa taarifa pia, Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba baada ya hotuba yake Diamond atarudi tena kutupa burudani ya pekee kabisa. Na baada ya burudani hii nitaomba wote tuwe watulivu tumsikilize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote hii ni kwa heshima ya tamasha hili la tatu la kitaifa.
Oh.
Ya.
Ah, aje.
Banana.
Ah!